Akupeleke, yani kwa upepo fulani kakuletee na wewe. Yani kila anayekuangalia short tu. Hebu sema short.
Shoti.
Yaani wakiangaliwa nywele short.
Amina.
Akiangalia kiatu short.
Yeah.
Akiangalia suti short.
Yeah.
Akiangalia gari short.
Shoti.
Akiangalia boma lako short. Wakiangalia fensi short. Wakiangalia choo short. Wakiangalia mama ng'ombe short. Wakiangalia tumbo la uzazi short. Hivi naongea na watu hapa mahali hapa jamani.
Yeah.
Yaani aliyeitwa tasa waone short.
Yeah.
Yaani wakikuangalia ulivyokonda, afya imeanza kuja short. Wakiangalia mke wako mliokuwa mnagombana, mnasekana kama malaika short. Anakupa unabii kila kitu short, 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 short.
Amina.
Uko tayari nikupe short?
Yeah.
Sema napokea short.
Napokea shoti.
Wamezoea, wamekuzoea wewe ni mtu wa hasara. Sasa wasikie tu faida.
Yeah.
Wasikie nini?
Faida.
Faida. Wamesikia watoto wako wanafelifeli ovyo ovyo.
Yeah.
Wasikie shuleni yule mtoto ameshika sasa hivi.
Oh yes.
Amekuwa wapi darasani?
Hallelujah.
Amekuwa yaani short. Jirani mtu short. Mke mwenza short.
Amina. Yeah.
Shemeji short.
Yeah.
Mdogo mtu short.
Shoti.
Sijui nani short.
Shoti.
Kazini waliokuwa wanakupiga vita short. Maana bosi atakutafuta mwenyewe, hautatafuta bosi. Short. Hivi naongea na watu wanaosema short, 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 short.
Hallelujah.
Sema short, short, short.
Shoti.
Short, short, short.
Short, short, short.
Hivi kuna watu wananielewa?
Amina.
Kibiblia imeandikwa short. Mungu ataweka utisho wa ajabu kila anayekuangalia short. Kuna watu wamekuzoea, yani ukipita mbele yao huonekani. Yaani achana huyo ameshaishiwa. Ameshaishiwa. Hana lolote huyo. Nani huyo? Mtoto fulani? Ah. Achana naye. Sasa tunataka Mungu akufanyie short.
Yeah.
Yaani kuna watu wamezoeleka na shati moja na kiatu kimoja. Bwana afanye short.
Amina.
Yaani ukipita mahali wanasema unapita tu mahali pa short. Yaani ukionekana tu hivi short.
Yeah. Amina.
Ukishuka kwenye gari short.
Shoti.
Ukisuka vizuri short.
Shoti.
Ukivaa suti short.
Shoti.
Ukifuga kuku, ng'ombe wa maziwa.
Shoti. Shoti. Yeah.
Hivi kuna watu wanaelewa kweli mahali hapa? Hivi kuna watu wanaelewa mahali hapa? Hebu nisomee kitabu cha Kutoka nikuonyeshe short.
Yeah.
Leo ni short, short, short. Anza kujiandaa, kuna nguvu nitaunganisha kwenu. Yaani ngoja nikwambie, mnakuja kuchukua nguvu hapa. Sio mahubiri hata neno na nguvu.
Amina.
Sasa hebu sema yeye, unganisha nyaya zako na betri ya madhabahu.
Yeah. Yeah.
Ondoka na short.
Amina.
Aye, hebu nisomee ile andiko. Leo ni short. Sema short, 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 short.
Shoti, shoti, shoti.
Kitabu cha Kutoka 23, 24, 25. Nisomee hebu. Kuna mtu anapata nisomee cha? Soma. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Umesikia hicho kitu? Umesikia hicho kitu? Yaani Mungu mwenyewe anahusika mpaka na chakula chako. Yaani kuna watu hapo mmekwisha eti. Mwangalie mwenzako, mwambie ngoja nikuangalie. Angalia kwenye mtulinga hapa, angalia, mwambie hapa tukiweka kipande cha sabuni inaenda mpaka kibao unarudi mpaka hapa. Angalia mwenzako vizuri, mwambie mbona umeisha shiba hamna. Ngoja nikwambie, wallahi hakuna mtu mwembamba duniani. Mtu asikudanganye. Hamna. Na usiniambie mimi napenda uwembamba. Ah, ni shida. Unaelewa vizuri? Yaani kuna mtu sasa hivi ukiangalia kichwa chake kimekaa kama lukuku, hakina mwelekeo, uso umekaa hivi, mtoto limekaa hivi, yaani alitamaniki. Nakwambia afya huyo huyo tampenda, maana mwili utakuwa flat, mwili utakuwa pekee. Nakupa unabii, mwili wako iwe flat, iwe pekee. Sema basi amen. Hakuna mtu mwembamba duniani. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe sura ulionao si ya kwako. Guse basi, mwambie sura ulionao si ya kwako. Unajua kujiuliza hata kwa mabwana harusi, mabibi harusi. Nakuta binti ana makengeza limekauka kama bobori kama mimi hapa. Akienda kule saluni akipambwa akija. Mwewe nyau wewe. Yaani utasema tu anameremeta hata kama yukoje. Maana amepambwa akapambika. Nataka Bwana akupambe upambike. Nataka Bwana akupige msasa upambike. Sema ya.
Shambani nawiri, ukinywa maji nawiri, ukila mboga za majani nawiri. Endelea, anasemaje Bwana atakibarikia nini? Nani anasoma?
Anasema kwamba naye atakibarikia chakula chako
Ehe. Na maji, chakula na nini?
Na maji.
Hebu sema chakula na nini?
na maji yako.
Leo nataka niwatamkie.
Amina.
Nakumbuka kuna siku nilimtamkia mtu mmoja nikamwambia nakutamkia pokea afya. Unakumbuka eh?
Amina.
Alipasuka. Sasa nataka hivi wana wa Alfa na Omega ni tishio.
Amen.
Sema tishio.
Yeah. Tishio.
Sema basi tishio. Watu wa hii madhabahu sitaki mangwengwe.
Tishio.
Unakuja ukiwa ngwe, unakuja ukiwa maskini, unakuja umechoka, madhabahu inakufufua, unakwenda kubarikiwa, unakwenda kumiliki vitu vyako. Sema leo nainuka.
Leo nainuka.
Sema nainuka.
Nainuka.
Nataka leo nibariki vitu vyenu.
Amen.
Yaani ukinywa maji, yaani hata kama huna mia, ukipita barabarani, mtu akikuangalia sema huyu ni tajiri.
Amen.
Yaani uheshimike tu ulivyo.
Amen.
Yaani kuwe na neema fulani inayokuvuta tu. Yaani watu wakupende tu bila sababu. Yaani hata ukivaa, yaani hata kuvaa kwako inamfanya mtu akwambie habari yako.
Amen.
Yaani bure tu. Yaani leo naombea maji, naombea vyakula mtakavyoenda kula majumbani, italeta afya. Italeta nini?
Afya.
Yaani kuna watu mnakula vyakula vimeshanenewa. Unaona mtu amekuja nyumbani kwake anakuangalia unavyokula, unavyotunza, akasema huyu utaondoka. Wewe kula mara ya mwisho. Unakula chakula, unakula matatizo, unakula magonjwa, unakunywa maji, unakunywa vidonda vya tumbo. Yaani uinukaji. Mwangalie mwenzako, mwambie sura imekauka boboroi. Sura ya kwako. Mwambie sura ya kwako hii sura jamani. Mwangalie basi, mwambie stawi. Hebu mwambie stawi. Ngoja nikupe mfano. Mwangalie mwenzako mwambie, hebu ngoja niangalie kama umefaa vizuri. Yaani mtu akifaa vizuri, hata nafsi yako inakuambia umefaa vizuri. Ngoja siku ukivaa suruali ambayo imetoboka nyuma, hata ukitembea lakini kichwa chako iko huku kwamba imetoboka huku. Hii ni ishara yani kwamba ukiwa vizuri smart, hata nafsi yako inakuwa smart.
Amina.
Nataka mwanangu ukikanyaga popote ujisikie wewe ni mtu wa thamani, smart.
Amen.
Anasemaje? Atakibariki chakula tena nini tena?
Na maji yako. Alafu akasema kwamba nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Nitakuondolea nini?
Ugonjwa kati yako.
Angalia, Mungu anasema anakibariki chakula na maji. Hebu sema maji.
Maji.
Chakula. Hebu sema chakula.
Chakula.
Mwanangu, katika kitu ambacho nakuomba usione aibu kula chakula. Weka mkono mfukoni, sema chakula.
Chakula.
Piga basi hivi, sema chakula, msosi. Kitu cha kwanza katika maisha ya mwanadamu ni kufanyaje? Ni kula. Ni karama ambayo tumepewa na Mungu. Kula. Yaani kula, yaani jichane sawa sawa. Namba mbili, kunywa maji ya kushiba vizuri. Sasa leo navibariki vyote viwili. Ukila, yani hata kama usipokula nyama, ukila chochote nawiri kama wakina Daniel. Wakina Daniel, maandiko yanasema walipoingia kwenye ngome ya Nebukadneza kipindi cha ufalme wa Babeli, maandiko yanasema wakati ambapo walitakiwa kula vitu najisi wakakataa. Walipokataa wakasema tupeni sisi mtama, tupeni chakula. Maandiko yanasema Mungu akavibariki vile vya chakula. Ndani ya siku 10 wakajaribiwa, wakasimama mbele ya mfalme, wakiangaliwa wameteleza, wakiangaliwa ni shoti tu. Nebukadneza ni shoti tu. Waliokuwa wanakula vya nyama sijui nini, wakimwangalia Daniel ni shoti tu. Nataka nikwambie hivi, kuna majirani zako watajiuliza unakula nini? Maisha yako ni nini? Siri yako ni nini? Angalia mtu amekape na kutamkia shoti inapita.
Yeah.
Sema shoti inapita leo.
Shoti inapita leo. Amina.
Yaani hata ukikaa kijiweni mtu anakuogopa.
Amina.
Unanionaje wewe? Siku moja mtu alikuja nyumbani kwangu asubuhi, akaniambia, baba nimekuja, nina shida. Una shida gani? Ninaomba tu nikopeshe milioni 3. Nikamwambia yes. Milioni ngapi? Milioni 3. Nikamwambia hebu ngoja kwanza mama aje aandae chai unywe. Usijali, umefika. Akanyosha akamwambia sasa sikiliza. Umesema milioni ngapi? Nilikuwa sijakusikia vizuri. Milioni ngapi? Nikamwambia hiyo hela ndogo sana, ndogo sana. Yaani umechelewa, nilikuwa na mipango fulani nimewekeza, kwa hiyo umechelewa.
Hebu chukua 20,000, hebu panda gari nenda, wakati mwingine unijie, usiogope kuja wakati mwingine. Chukua shilingi. Tumekaa kitajiri.
Amen.
Yaani mpaka mtu amekujia anakukopa hela na huna hata mia, ni ishara katika ulimwengu wa roho,
Amen.
Oh yes.
ni ishara katika ulimwengu wa damu na nyama. Watu wanaona utajiri kwako, watu wanaona utajiri kwako. Ngoja, kuna mtu hajanielewa. Unajua kuona mtu anakuja na kuambia naomba nikopeshe hela.
Mm.
Yaani ulivyo kanaambia naomba nikopeshe fulani hela. Alafu ukijiangalia hata mia, hata ndururu.
Hauna.
Na unasema ya Mungu sina, yaani masikini ya Mungu matatizo ndio mshamba. Ukiona mtu amekuja kukopa hela, maana yake usimwambie sina. Maana yake ishara Mungu anakuonyesha wewe unajiona masikini, lakini mbingu inakuona wewe ni tajiri. Kuna watu wakikuangalia hawaoni umasikini wako, wanaona utajiri wako.
Yeah.
Nami nakupa unabii leo, watu waone heshima unayobeba, watu waone baraka unazozibeba. Sema fire! Sema fire!
Fire! Fire!
Endelea baba, leo naachilia short, sema short.
Shout.
Endelea.
Mstari wa 26 anasema kwamba hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
Hapata kuwa na mwenye kuharibu nini?
wala aliye
Wala aliyetasa
katika nchi
katika nchi.
yako.
Angalia sasa. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Maana yake nini? Sio utasa tu wa kuzaa, hata utasa wa maisha, utasa wa biashara. Unafanya biashara izai kitu, unabuni kitu akiendelee, hiyo ni utasa. Maana yake ni mtu asiyeongezeka. Mungu anatutakia tuongezeke. Ukifuga ng'ombe moja azae maradufu, upate ndama, upate ng'ombe zingine. Ukifuga kuku wawili waongezeke zaidi na zaidi. Ukianza biashara iongezeke zaidi na zaidi. Na leo nakutamkia roho ya maongezeko popote unapokanyaga.
Yeah. Yesu.
Pokea roho ya maongezeko.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema napokea roho ya maongezeko.
Napokea roho ya maongezeko.
Sema napokea roho ya maongezeko.
Napokea roho ya maongezeko.
Alafu anasema pata kuwa na mwenye tasa. Yaani maana kama unataka watoto lazima ubebe. Maana kama Mungu anatutakia tuzae, kuzaa ni lazima na ni heshima. Mama mwenzako zaa. Watoto wa kike na wa kiume zaa. Kabisa jaza dunia. Anayehubiri kwamba eti tunakufa hatuendi, tunazaa. Kama tunazaa tunaenda wapi? Tunazaa wengine waje, wengine waje, wakina Elisha wazaliwe wapya, wakina Neema wazaliwe wapya, wakina Ibrahimu wazaliwe wapya, wakina Isaya wazaliwe wapya. Zaa. Mwambie mwenzako zaa, zaa mama, zaa. Baba zaa. Zaa kabisa. Usijali kwamba wataishije, Mungu anajua. Kuna wengine wameweka na njito, wameweka na uzazi wa mpango, wanasema sisi ni matajiri, tunaenda kisasa kisasa kisasa. Eti watoto wawili moja kisasa kisasa. Eti maskini ya Mungu, wale watoto waliozaliwa kisasa ndio wavuta bangi, ndio kabisa wanapambaniwa kurudishwa, hawana mwelekeo. Maskini ya Mungu ya maskini ambao umetupa tupa tu, ndio kabisa wanang'aa, wanasonga mbele, wanafanya kazi, wanainuka.
Yeah. Amina.
Utajua na Mungu. Mwambie mwenzako una watoto wangapi? Mungu akusaidie pata. Biblia inasema hapata kuwa na mwenye tasa. Kwa hiyo kama unataka watoto, nafungua tumbo lako,
Yeah.
waingie watoto wote unaowataka.
Amen.
Leo nazaa kwa jina la Yesu.
Yeah.
Hii mic imeanza kiniyumbishaga na kosa direction. Hallelujah. Punguza hiyo mlio. Yaani kama ningekuja kuseti asubuhi. Unanielewa?
Amina.
Mguse mwenzako mwambie leo nainuka.
Leo nainuka.
Ni shoti inaachiliwa hapa.
Kishoti inaachiliwa hapa.
Hebu endelea chini yake hapo, kuna kitu nataka ni
Anasema kwamba na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
hesabu, yani miaka yetu itatimia. Sema nakataa kufanikiwa kidogo mdogo.
Nakataa kufanikiwa mdogo.
Sema nakataa kufanikiwa binti. Nakataa kufanikiwa mbaba mdogo. Mwangalie mwenzako mwambie una miaka mingapi? Mwambie unataka kufanikiwa na miaka mingapi? Jamani, kati ya kitu unachopingana navyo ni kufa kabla hujatimiza ndoto zako za maisha. Ni kuacha watoto wako bado wanakutegemea. Alafu unakuja kusema Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kijana unatoa, yani nachukia. Amesema leo tunakataa roho ya mauti pia nayo. Sema sitakufa. Iwe kwa ajali, iwe kwa magonjwa, iwe kwa pressure. Sema sitakufa. Nitatimiza miaka niliyoahidiwa. Miaka tuliyojua ni miaka 100. 180, 90 huko. Unakufa miaka 45 unaenda wapi? Miaka 50 unaenda wapi? Hujafanya kazi ya Mungu bado.
Anashangaa anainuka. Aliyeandikiwa hata jengo anashangaa anajenga. Aliyeandikiwa hata olewa atashangaa na olewa. Unajua harusi kwangu pia ikitokea nyumbani kwetu, harusi itatokea, bonge la harusi litatokea. Nakupa unabii, vitu vya baraka vitafanyika ndani ya miezi hii. Kabla mwezi haujaisha, kuna vitu. Hivi naongea na watu kweli? Naongea na watu kweli mahali hapa? Sema kabla mwaka hujaisha kuna vitu vitatokea. Rudia tena, sema kuna vitu vitatokea. Unaamini vitatokea? Unaamini vitatokea? Sema leo nainua nyota yangu juu. Lazima kuna jambo litatokea. Ya. Haijalishi mazingira unayopitia, shoti inaenda kutokea. Maandiko yanasema atakibarikia, maana anasema kwamba nitatuma upisho mbele yako, watu utakaowafikiria wakikuona wanaogopa. Wangapi wanapenda kuheshimika? Wangapi wanapenda kuheshimika? Nani ambaye hataki gari yeye? Nyanyua mkono juu. Nani hutaki gari? Kama hutaki usijali. Nani ambaye hataki nyumba? Hamna. Nani ambaye hataki nguo nzuri? Hayupo. Nani ambaye hataki fedha? Unajua tulipookoka kulikuwa na mapepo tumekuta. Watumishi wanahubiri. Watu wanaopenda pesa watakwenda jehanamu. Msipende pesa na mambo yanayopita. Lakini nikashangaa huyu mhubiri akimaliza kuhubiri akishuka, nasema jamani, hamna gari hapa. Hamna gari ya kunibeba. Sasa gari ya nini? Mnasema wewe mambo ya dunia yanapitwa na wakati. Sikiliza. Yesu anasema ufalme wako uje ndani yetu. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa wapi? Maanake mtu akishaokoka hahitaji tena kuogopa kifo, kwamba Yesu aje saa 6, aje saa 7, aje saa 8, aje usiku, I am ready. Anikute popote pale, niko ready. Lakini Yesu anikute naendesha gari, Yesu anikute nakula nyama, Yesu anikute naendesha, Yesu anikute najenga nyumba yangu, Yesu akute niko juu ya ghorofa, Yesu anikute popote pale, niko sawa. Sasa kuna watu wakiokoka wanabaki wanasubiri Yesu aje. Yesu anakuja hapa, tukishaokoka hatuna hofu na kifo tena. Tunatakiwa tuchape kazi. Tunatakiwa tutumike sawa sawa. Kama ni mwimbaji imba, kama ni mhubiri hubiri, kama ni mfanyabiashara fanya biashara, kama ni mfugaji fuga, kama ni mwanasiasa fanya siasa sawa sawa. Ai, kuna watu wananielewa kweli hapa? Angalia mwenzako mwambie hivi ndivyo itakavyokuwa. Fanya hivi. Fanya basi hivi. Fanya hivi, sema shehe. Nani yule? Ni macho yangu. Toa matongotongo, sema ni Eunice namuona. Alafu ukimkaribia unabonyeza kioo. Eunice, haleluya. Ni wewe. Ni wewe. Oh, hongera. Hongera. Moyo unamkumbuka, kuna siku ulimsema, kuna siku ulimpiga vita, kuna siku ulimwekea vikao, kuna siku ulimdharau. Hongera. Jamani, Bwana ni mwema. Ambia haya Bwana. Anabaki anakuangalia. Short. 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 Ninaachia short. Ninakupa unabii short. Nyosha mikono ulikotoka, sema short inaenda. Geukia mwenzako mwambie napokea nguvu ya short. Afya wakiangalia short. Kiuno wakiangalia short. Tumbo wakiangalia short. Masikio wakiangalia short. Nyumbani kwako wakiangalia short. Mume wako wakiangalia short. Shati wakiangalia short. Nywele wakiangalia short. Mdomo ukicheka short. Ifike mahali maisha yako kila kitu ni short. Na Bwana akuinue usiwe na maneno mengi na watu. Na wachekea tu na pita zako. Chana nao. Chana nao. Chana nao. Chana nao. Saa inakuja utawatafuta maadui, watakuja kwa magoti kwako kuomba msamaha. Saa inakuja waliokudharau watakuja kwako wakiomba msamaha, wakinyenyekea.
Gusa mwenzako mwambie saa inakuja. Aliyenidharau nitaonekana ni wa thamani. Yeah. Kinachotokea leo, kibali cha mtu kinarudishwa sasa hivi. Uko tayari niombe? Mwambie mwenzako short. Sasa nikisema kitu fulani sema short. Banda la kuku nyumbani kwako, banda la ng'ombe, gari, biashara, afya, macho, vindiko, tumbo, uzao, kiwanja. Natamka nenda kanunue kiwanja, usiache kiwanja cha kwenu. Sikiliza mwanangu, acha kiwanja cha urithi. Nakupa unabii, nunua kiwanja cha kwako. Ngoja niongee hivi. Ukifanikiwa ukatoka kwenye hicho kiwanja cha urithi, ukanunua kiwanja chako, yaani wewe ina thamani sana. Ina baraka sana kuliko cha urithi. Cha urithi kibaki cha urithi. Mungu akusaidie panuka. Acha ushamba na wewe, yaani mama ameolewa pale, si bibi ameolewa pale, baba akaoa hapo, mjomba akaoa hapo, na wewe umeolewa hapa hapo, na umeoa hapa hapo, umesoma hapa hapo. Mwambie Bwana, nataka uniadimishe, nipe na mimi kiwanja. Kama nimezaliwa Orume, niende Ngaramtoni hata, niende wapi hata, ninunue ploti, niende Simanjiro hata. Na kutabiria kinabii, pokea ploti, pokea viwanja, pokea. Mwambie mwenzako, mwambie toka hapo kwenu. Unafanya nini? Si ndio maana mnalogana logana ovyo. Eh? Uchawi unaoleta shida ni kwa sababu tuko jirani jirani. Mama yako yuko hapa, ndugu yuko pale, ndugu umenunua sola. Mdogo mchawi huyu mdogo.